Mwashamu Baba Askofu Bernardini Francis Mfumbusa, askofu wa jimbo letu la Kondoa. Mwashamu Askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma Wilbrod Henry Kibozi. Mapadri wote mliopo hapa, waheshimiwa mashemasi, ndugu zangu mafrateri, wapendwa sana watawa wa kike na wa kiume, waheshimiwa viongozi wa serikali mliopo hapa, wapendwa sana wazazi wetu, waheshimiwa wageni wote, nanyi ndugu zangu taifa la Mungu, itifaki yote ikizingatiwa, tumsifu Yesu Kristu. Kristu tumaini letu. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Tumshangilie Mungu. Kwa kweli hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, tutafurahi na kushangilia. Basi ndugu zangu, kwa unyenyekevu mkubwa na moyo uliyejaa furaha, nipende kusema machache kama sehemu ya shukrani yangu kwenu. Kwanza kabisa ninamshukuru Mwenyezi Mungu huyu aliyetuumba na akatupenda sana na hata akatuita ili tuwe watumishi katika kanisa, katika shamba lake. Huyo Mwenyezi Mungu anatupenda upeo na hata akatukirimia leo siku ya tarehe 5 ya mwezi wa 12 kupewa rasmi daraja takatifu la ushemasi, kufanywa kuwa mtumishi katika kanisa lake. Kwa furaha naomba tuungane kwa pamoja kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa makofi makubwa. Pili, ndugu zangu, ninatoa shukrani zangu za dhati kwa Baba Askofu wetu Bernardini Francis Mfumbusa wa jimbo letu la Kondoa. Ninakushukuru Baba kwa dhati kwa kuendelea kuwa pamoja nami, kwanza kunilea, kuniongoza na kunisaidia katika hatua zote zinazohitajika kwa ajili ya kufikia daraja hili. Kwa kweli haikuwa kazi rahisi, na hivyo tena ninasema asante sana na Mungu azidi kukubariki Baba. Na tena ndugu zangu, napenda uendelee kuungana nami kumshukuru sana askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, Askofu Wilbrod Henry Kibozi, yeye ambaye amenipatia siku ya leo daraja takatifu la ushemasi na kuwa mtumishi halali katika kanisa. Asante Baba kwa moyo wako wa unyenyekevu na upendo uliokuleta hapa parokiani Mondo kushiriki nasi siku hii maalum. Hatua yako ni alama ya mshikamano wa kiimani na heshima kubwa kwa huduma ya kanisa. Mheshimiwa Askofu, ninakushukuru sana. Na natambua pia umewahi kukaa na mimi mahali hapa kipindi kile. Hebu naomba tumkumbushe Bwana. Nakumbuka enzi zake tulikuwa tunamuita nani? Nani tena? Nadhani amesikia. Kama jina alikufai Baba, utusamee bure. Basi kwa mwendo huo huo, ndugu zangu, mimi shemasi mpya ninapenda kuwashukuru wazazi wangu, wao ambao walinileta duniani wakatia ndani mwangu ile zawadi ya imani ambayo kwao imeendelea kukua, wakinisaidia na kunipatia mahitaji yale yote yanayohitajika ya binadamu wa kawaida, na hata leo hii nimeweza kuwa shemasi katika kanisa la Kristu. Wazazi Wetu wazazi wangu, asanteni sana na nawashukuru sana. Na kwa ndugu zangu wote, asanteni sana kwa mshikamano wenu na ushauri wenu wa thamani. Mmechangia kwa njia kubwa katika safari ya wito huu mtakatifu. Mungu azidi kuwabariki. Ninatoa shukrani za pekee kwa paroko wa parokia ya Mondo, Padri Patrick Safari, kwa moyo wa kujitoa na maandalizi mazuri. Tunaona kumependeza au kujapendeza? Kumependeza sana. Baba, tunakushukuru sana na tunasema asante kwa kushirikiana na wanaparokia kuhakikisha kila kitu kinakuwa mwemwere mwemwere. Sasa wananisikia kule, mwache bwana hilo jina vibaya. Mimi ni shemasi sasa hivi. Mafrateri, asanteni sana na Mungu awabariki. Na mwache lakini. Basi kwa wageni wote mlioacha shughuli zenu na kusafiri kutoka mbali kuungana nami katika siku hii, ninawashukuru sana. Ushirikiano wenu ni ushuhuda wa upendo wa Mungu uliotuunganisha sote kama familia moja ya kiroho. Asanteni sana. Pia shukrani zangu za dhati kwa wawakilishi wa vyombo vya habari waliokuja na kurusha moja kwa moja tukio hili takatifu. Kwa upekee nitambue uwepo wa Radio Maria, Juve Media, Johari na wengine ambao nimesoma jina mengine kama mpo, na washukuru sana. Mmetoa fursa kwa waamini walioko mbali kushiriki nasi katika furaha hii. Mchango wenu ni wa thamani sana katika utume wa kanisa, na ninaombea Mungu awatie nguvu na mafanikio katika kazi zenu. Mwisho kabisa, ndugu zangu waumini wote, taifa la Mungu mliohudhuria parokiani hapa, ninawashukuru sana kwa moyo wangu wote. Asanteni sana kwa upendo wenu wa kweli. Uwepo wenu kwa wingi leo umenitia nguvu sana na kunipatia furaha ya moyo na nafsi. Ndugu zangu, ninawashukuru sana. Zinatosha shukrani au niongezee? Mmechoka leo, si siku yangu bwana. Najua Baba Askofu Mfumbusa hapendi maneno mengi hivi, lakini nitaongea tu, maana anafuataga kauli moja. Nakumbuka nasema, when you stay long you spoil it. A good dancer must know the time to leave the stage. Ndo baba, lakini ngoja niendelee kumshukuru. Baada ya kusema hayo, niseme pia la mwisho, ili kwamba pamoja na shukrani hizo nilizozitoa kwenu ninyi, ninaomba pia kwenu ndugu zangu, kama mlivyonisindikiza leo na kuniombea matashi mema, muendelee siku zote kuniombea ili niweze kutimiza wajibu wangu wa ushemasi kwa uaminifu, unyenyekevu, utii na moyo wa upendo. Na kwa ndugu zangu wengine ambao wananifuatilia online, nipende tu kutumia lugha ya Kiingereza kidogo. Kuna marafiki nao wengi wengi sana nchi nyingine. So for my friends, I take this opportunity to thank you for following us to this sacred event. I'm very grateful for your prayers and for your support. Thank you very much, and keep me in your prayers. Thank you. Asante. Mmenielewa Wamondo, mmenielewa? Mmenielewa? Kuna bibi yangu kule, sijui kama amenielewa kule. Nitakutafsiria baadaye.
Asanteni sana, Mungu awabariki.